E bwana, kama nilivyokuambia nitaenda kukuonyesha mpaka hapo ambapo hawa watoto ambao tunawaona kwenye mitandao ya kijamii, tunaenda kule kwenye ma Instagram, tunaenda Facebook, wanazungumziwa hawa watoto wa Feo Girls ni akina nani, hawa watoto wanasoma wapi. Usione poli ukashtuka ukasema labda hawa watoto wako polini. Ni kweli watoto hawa wako polini. Na sehemu ambapo hawapati mziki, sehemu ambayo hawaoni kusema zile pilika pilika lapsha lapsha za mjini kwamba imepita gari sio imetokea hiki na hiki, mara kelele kelele za muziki. Hawa watoto wamewekwa sehemu ambayo ni kati kati ya msitu, porini kabisa. Na ukiangalia kwenye kibao chetu hiki ambacho kinasema ni mita 150 kutoka hapa ambapo tulipo kupandisha huku juu ambako unakuona huku unatembea mita 150 kutokea hapa barabarani kabisa, ambapo wewe ambaye unatokea Dar es Salaam unaambiwa kushusha maeneo haya ya karibia na mzani hapa, ambapo kutokea hapa barabarani kwenye hii lami ambayo mimi naikanyaga hapa, unaweza kuonyesha kidogo. Hii ni lami ambayo sasa kutokea hapa, hii njia kutoka Njombe kuelekea Ruvuma kuelekea Songea. Sasa kutokea kwenye hii barabara, manake wewe utashuka hapa alafu utapandisha mita 150 kutokea hapa, kama barabara unavyoiona inavyoonyesha kule, kama kuna kinjia fulani hivi, alafu kuna misitu misitu. Hao watoto wanasoma sehemu ambayo kuna uoto wa asili. Hii yote ni kutokana na mkurugenzi anaitwa Omari Msigwa kuitambua fursa hii kwamba watoto wanatakiwa wapate elimu bora, na hichi ndicho ambacho amekifanya kwa kuangazia hasa hawa watoto wa kike ambao ndio pekee ambao wanakuwaga na changamoto nyingi sana kimaisha mtaani, wanakutana na lapsha lapsha nyingi sana. Kwa hiyo mkurugenzi wetu Omari Msigwa akaona basi isiwe kesi, tuende tuwajengee watoto wao shule ambayo itakuwa ni bora zaidi, na amewaletea walimu ambao ni wabobezi katika masomo yote ambayo unayafahamu wewe kuanzia ati na sayansi. Manake ninavyokuambia hivi, tutaenda kukuonyesha mpaka hiyo laboratory yao, mahabara ambayo wanatumia kusomea sayansi, uione, alafu utaniambia kile ambacho kinaonekana kwenye mitandao ya kijamii, ufaulu wao unavyoenda mpaka wanakuwa kinara. Kumbe ziko siri ambayo inapatikana. Huku ndiko ambako tunaelekea. Mimi naitwa Tom Comedian. Usisahau pia kutufollow kwenye Instagram, Facebook na Twitter. Ukiandika Selous FM TZ utakuwa umetisha sana, lakini hapa YouTube unapatikana kama Selous TV.
Selous TV, tupo pamoja.